Kufuatia vita baridi ama ya moto naweza nikaita hivyo ambayo inaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ambapo Mange amekuwa akiataki viongozi wa serikali. Sasa unaambiwa bwana, kufuatia hilo tukio ama hayo yanayoendelea, amewaponza Watanzania ambao wanaishi hapa nchini Tanzania na ambao alikuwa anafanya nao yeye kazi. Kama tunavyoelewa kwamba Mange bwana ana app yake, na kwenye app kuna watu ambao wanafanya kazi huko, ikiwa ni pamoja na mapresenter, maeditor, makameramani na watu wengine. Sasa kufuatia haya ambayo yanaendelea huku kwenye mitandao ambapo Mange amekuwa akifurumusha maneno mazito mazito makali sana kuelekea kwa viongozi wakubwa wa nchi. Sasa kilichokuja kutokea ni kwamba kuna balaa zito sana limewakuta ama linakaribia kuwakuta wafanyakazi wake na kusababisha wengine kuacha kazi na kuweza kupublish katika Instagram zao kwamba kuanzia sasa hivi, wengine kuanzia mwezi uliopita hawako tena katika ofisi ya Mange Kimambi. Sasa hapa tutaanza na posti ambayo ameiposti mwenyewe Mange Kimambi kuhusiana na hilo joto. Kwanza kabla ya kuona hilo joto limekuwaje, wacha tusome posti yake ya mwisho ambayo ndio ni kama vuguvugu kubwa zaidi ambalo ameliandika. Of course tayari ameshaandika maneno mengi ambayo sio mazuri, lakini sasa kuna hii posti ya mwisho ambapo inaonyesha kuna kitu ambacho alikuwa anaenda kukichapisha soon ambacho sio kizuri, na kitu hiki pia huenda ndo kimezidi kuchochea kuweza kuweka matatani hata watu ambao wanafanya nao kazi, kwa sababu unajua wote wako ofisi moja, alafu unaonekana uvunjifu wa maadili ulivyo mkubwa hapa. Na kama mnavyoelewa nchi yetu ni ya amani na inazingatia kila kipengele cha kuweza kulinda utu wa mtu bila kujali mtu huyu ni kiongozi ama sio kiongozi. Masaa 7 iliyopita Mange aliposti hii picha ya mlipuko hapa, halafu akawa ameandika kwamba kimenifikia kitu hapa mpaka natetemeka, sijui cha kufanya. Je, ni posti tu taifa lisimame? Lakini baada ya hiyo lazima nitauawa, hawatoniacha salama. Lakini mimi sinaga uoga wa kufa, sijui kwa nini. Yaani natamani kuposti ili nione tu nini watanifanya. Natetemeka. Yaani at times like this natamanigi ningekuwa na uoga wa kufa ili niache. Kipindi cha rais aliyepita asubuhi nikiwa napeleka watoto shuleni, nilikuwaga na wasimamisha mbali na washagari nikiwa peke yangu, ili kama likilipuka basi nife mwenyewe. Yaani nikiwa nahisi gari limetegwa bomu. Kila siku nilikuwa nawaza hivyo, lakini sasa nikishawasha likiwaka tu hapo hapo nachukua simu naanza kuwachamba tena. Sijui nikoje. Yaani nikiposti hii najua kuanzia kesho naanza tena kazi kuwasha gari huku nashikilia roho mkononi. Kwa hiyo comments zimekuwa nyingi sana. Masaa 7 tu tayari comments ziko 4000 katika hii posti ya bomu ambalo Mange alikuwa yuko mbioni kulilipua. Lakini sasa baada ya muda kadhaa tukaona tena ameposti bendera na akawa amesema kwamba jamani, ndio naamka. Uwe kimenuka ndugu zangu. Yaani kimenuka kuhusu wafanyakazi wangu na marafiki zangu, it had to happen. Lazima niwaelewe tu, niwaelewe watu. Nimewaweka kwenye position mbaya sana. Sasa ieleweke jamani, sina rafiki wala mfanyakazi, mdili na mimi mwenyewe moja kwa moja, msiniumize, mniumize mimi mwenyewe. Nadhani mnaona jinsi ambavyo Mange amekuwa akijaribu kujitetea ama amini akijaribu kuwatetea watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi ili wasiweze kudhurika kwa namna moja ama nyingine. Na mkumbuke kwamba Mange mara nyingi amekuwa akifanya matukio ambayo ni hatari kwa maisha yake, lakini pia ni hatari kwa watu wanaomzunguka, lakini mwenyewe amekuwa hajali siku zote, kwa sababu kwanza yuko mbali, anaishi Marekani na ni raia, amechukua uraia wa Marekani. Kwa hiyo inakuwa hata ni ngumu kuweza kumfikia sana sana kufanya kesi na yeye nadhani, na ndio maana mpaka leo watu wanajiuliza kwamba inakuwaje huyu dada mbona anafanya mambo kama haya halafu hawajibishwi. Bwana, lakini sasa uraia wa huko aliko na sheria za nchi aliyoamua kuhamia kidogo kama vinataka kumlinda hivi, lakini sasa ambayo anayafanya imekuwa na madhara na athari kubwa sana kwenye nchi yetu na kwenye jamii nzima kwa ujumla. Huyu hapa ni moja kati ya watangazaji ambao walikuwa pale kwa Mange Kimambi, na kama mnavyofahamu anaitwa Ray Talks, na mama yake pia ni mtangazaji mkubwa mkongwe wa siku nyingi. Amefanya kazi Clouds mama yake muda mrefu sana, na amekuwa akimsupport sana mtoto wake. Na mnakumbuka hata kipindi cha nyuma hapa ambapo kulitokea matatizo kuhusiana na hiyo app na serikali.
Ikawa design kama inajaribu kulinda maadili ya nchi. Huyu mwanadada alikamatwa na kuwekwa ndani kwa makosa fulani fulani hivi kwa ajili ya uchunguzi, na baadaye kilichokuja kuhappen baada ya kutoka akawa ameacha kazi hapo kwa Mange. Lakini sasa baadaye hali ilipotulia akawa amerudi kwa Mange Kimambi na kuendelea na kazi kwa makubaliano kwamba kazi itafanyika kwa heshima bila kuweza kuchafua watu ama kuweza kusababisha matatizo, ili na yeye pia awe safe. Of course kuna wafanyakazi wengi wakiwemo makameramani na wengine ni watu ambao wako katika teamwork ya kuweza kufanya kazi ziweze kusonga mbele, lakini sasa sisi tumekuwa tukimuona sana huyu akiposti katika Instagram yake kwamba anafanya kazi kwa Mange Kimambi. Sasa na yeye baada ya haya matukio yote makubwa makubwa kutokea masaa mawili yaliyopita, ikabidi achapishe chapisho hili hapa katika ukurasa wake wa Instagram. Na alichokiandika hapa, ameanza kwa kusema, habari za leo Tanzania, nikiwa kama Mtanzania mzalendo tena mwenye familia yenye kuchukizwa na mambo yanayoendelea ya udhalilishaji kumhusu rais wetu. Akamtagi rais pale na kusema kwamba rasmi nimeamua kutangaza kwamba niliamua kuacha kujishughulisha na shughuli zangu za kikazi kama outside contractor, yani mtangazaji wa kujitegemea wa kipindi cha Funguka na Ray Talks kwa Mange Kimambi. And then akamtag Mange pale, alafu akasema kwamba kwa muda wa mwezi na kitu. Kwa hiyo ameacha kazi kwa Mange tangu mwezi ulioisha pengine na zaidi, na akaendelea kwa kusema kwamba mimi na Mange tulifanya kazi kwa makubaliano ya kufanya entertainment, na kazi yangu kubwa ilikuwa ni kuwahoji wasanii pamoja na wadau wa burudani, na aliahidi kuwa hatofanya mambo ya siasa kwa malengo ya udhalilishaji, lakini imekuwa tofauti. Nimechukua uamuzi huu wa kuacha kazi mwezi mmoja uliopita, na leo nathibitishia umma kuwa Ray Talks kama binti wa Kitanzania na mwenye uchungu na mapenzi na nchi yake sipendezwi na udhalilishaji unaoendelea kumhusu rais wetu Mama Samia kipenzi, Samia Suluhu Hassan. Akamtagi tena rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kusema kwamba Watanzania tuungane katika kuleta amani ya taifa letu Tanzania kwanza na kazi iendelee. Akawa ametagi page ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, akatag page ya Waziri Kassim Majaliwa, lakini pia akawa amewatagi na viongozi wengine pale chini. Katika section ya comment hapa, Mange Kimambi akawa amereply pia, ameandika uamuzi mzuri kabisa mdogo wangu, lakini comment pia ni nyingi sana. Si kawaida huyu dada kuweza kupata comment 600 ndani ya masaa mawili. Of course tukijaribu kuscroll down unaona anapataga tu comment 12, na hapo hiyo posti ina mwezi mzima comments 12, kuna sana sana comments 12, saa ingine 2, 3, 4, lakini leo within 2 hours tayari ana comment 600. Ni kwa namna gani Watanzania wamekuwa wako active sana kuweza kufuatilia yanayoendelea mtandaoni juu ya haya mambo ya kuweza ya uvunjifu wa maadili, ambapo sasa yanataka kuzua tafaruku katika familia za watu wengine. Na Mange mwenyewe ameweza kusema kwamba ameweka katika position mbaya watu wake, ikiwa ni pamoja na ndugu zake pamoja na wafanyakazi wake. Sasa katika hili Mange mwenyewe ameadmit kwamba ni sawa tu wafanyakazi wake wote kuweza kuacha kazi. Nadhani mmeiona pia hiyo posti ambayo amesema kwamba wafanyakazi wake sasa hivi hawapo kazini, kwa hiyo kama wana deal basi wa deal na yeye, na wasideal na mtu mwingine. Mama yake na mtangazaji huyo, kuna kipindi ambacho mwanae alipata matatizo kwa ajili ya Mange pia, lakini mama huyu bwana alionyesha uchungu wa hali ya juu na hakupenda kabisa kile ambacho kilikuwa kimetokea, kwa sababu ilikuwa inaonekana kama Mange atoe ushirikiano wakati mwanae alikamatwa na kuwekwa ndani kwa ajili ya uchunguzi wa hapa na pale, lakini Mange hakuwa na support yoyote ile. Sawa, nadhani mnakumbuka pia mengi yalitokea katika kile kipindi, lakini baadaye akaja kuachiliwa, na nadhani katika wakati huu huyu mama yuko katika kipindi kigumu sana na anamuombea sana mwanae ili asiweze kupata majanga mengine yoyote, kwa sababu tayari ameshapitia ya kuyapitia. Kwa hiyo sasa hivi nadhani mama huyu bwana anatamani sana amani iweze kuendelea kupamba moto katika familia yake na sio tena kupata majanga na mambo mengine ambayo yatakuja kuzua mtafaruku na kuja kuleta kasheshe kwenye familia. Mnajua uwaga zinapotea amani, zinapotea pesa, muda pia. Badala ya kufanya mambo mengine mnakaa mnashughulikia swala ambalo pengine mngeliepuka mapema ingekuwa ni kitu kingine. Na sijajua kwa nini mwanae baada ya matatizo aliamua kurudi tena katika Kazi yake ile ambayo ilimletea matatizo. Me, I don't know. Kwa hivyo yanayoendelea juu ya Mange, wafanyakazi wake pamoja na serikali yetu ndio mambo kama hayo, na nina uhakika kabisa kwamba serikali yenyewe inajaribu kutimiza wajibu wake kwa kuhakikisha hali inakaa shwari, kila mmoja anakaa na amani pasina kuvunjwa kwa sheria wala uvunjifu wa amani kwa namna yoyote ile. Hata kama mtu ambaye anajaribu kuvunja amani yuko mbali na nchi, lakini serikali yetu bana, naamini inaweza kufanya mambo mengi makubwa ya ndani na nje. So mwenyewe mmeona jinsi ambavyo Mange amekuwa na wasiwasi, anakuambia waga anakagua gari yake kabla ya kupanda ili kuelekea kupeleka watoto shuleni, kwa sababu anahisi huenda akategewa bomu kutokana na haya mengi ambayo amekuwa akiyafanya huku kwenye mitandao. Na sidhani kama kuna mtu maarufu ambaye ana maadui wengi kama Mange Kimambi, na kama mnavyoelewa amekuwa akiposti video tofauti tofauti ambazo ni video zimevuja, wenyewe wanaita connection, video za watu wakiwa utupu, wakiwa faragha, za mastaa wakubwa pamoja na watu ambao sio mastaa. Kwa hiyo hapo tu tayari anakuwa anajitengenezea maadui kwa namna moja ama nyingine, and of course yeye mwenyewe pia anajua, na ndio maana pia aliahidi kuto kurudi Tanzania kwa sababu ya mengi ambayo tayari yameshafanyika. Sasa mimi guys sina la ziada kuhusiana na hili. And next video tutakuja kuangalia ni kwa namna gani Lukamba ameweza kujibu mashambulizi kwa kuposti picha ambazo zinasemekana ni za utupu za mtoto wa Mange Kimambi mwenye umri wa miaka kama 18, 19 mpaka 20 hapo. Mange ana mtoto mkubwa kiasi hiko. So kuna picha ambazo zimeachiwa na Lukamba zikiaminika kwamba ni picha za mtoto wa Mange Kimambi. So next video tutakuja na uchambuzi yakinifu kabisa juu ya nini ambacho kimetokea, kwa sababu inaonekana Lukamba ako na hasira sana, yuko na hasira nyingi baada ya video zake kuweza kuvujishwa katika wiki iliyoisha hii katika sikukuu ya Eid. Nadhani siku tatu nyuma zilizopita, Lukamba naye pia aliweza kupitia changamoto ya kudhalilika huko kwenye app. Kwa hiyo na yeye pia ameamua kurusha mashambulizi yake kwa namna ambayo mwenyewe ameona inafaa, na tutakuja kufanya uchambuzi. Mimi sina la ziada. Bye bye.